Rahim. Innal hamdalillahi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala ad-dini kullihi walau kariha al-mushrikuna, amma ba'd. Ikhwatal iman, juzi kuna rafiki yangu mmoja alinitembelea. Kwa kweli nilimsikitikia sana. Allah ampe afya, tusemeni sote amin, kulu amin. Ukimwombea mwenzio kheri, bila shaka na wewe kheri iko njiani. Ndugu yangu huyu alionitembelea bwana, alinipigia simu akasema, shekhe, nimeita wanangu wote nimewahusia na sijui kama sitakufa. Nikamwambia haufi, anaishi hapa Buguruni tu. Amepatwa na maradhi yanaitwa mashakir albawasir hemorrhoid, maradhi yatokamanayo na bawasiri, mgoro, bawasiri, mashakir bawasir, hemorrhoid. Haya ni maradhi ya hatari sana, ni maradhi yasikie hivi hivi. Sasa leo nitatolesha dawa yake, lakini pia kila kitu kina sosi yake. Chanzo cha maradhi ya bawasiri ikhwa, ni limbikizo la madonda ya tumbo. Vidonda vya tumbo miongoni mwa alama zake ni wewe kuona kizunguzungu. Vidonda vya tumbo miongoni mwa alama zake ni kuumwa na kiungulia sana au chembe mpaka mgongoni hapa. Alama za vidonda vya tumbo ni wewe kuumwa na mkono kwenye jointi sana, au mgongo au bega au moyo mpaka ukahisi kama nataka kupooza. Lakini pia miongoni mwa alama za vidonda vya tumbo ni kula wewe alafu hushibi. Unakula chakula kingi lakini huhisi kushiba, na tumbo kuwaka moto, lakini pia kujaa gesi na kubeua mara kwa mara, lakini pia pamoja na kutapika na kuendesha damu, ukijisaidia inatoka damu. Hizi zote ni athari za vidonda vya tumbo. Lakini vidonda vya tumbo vimeenda mbali, mwanamke kukosa ladha na testi ya tendo la ndoa kabisa. Kuna baadhi ya kina mama hawamalizi haja zao, hawajui sababu nini, lakini ni vidonda. Kina baba ndo kabisa. Yaani baba yoyote mwenye tatizo la gesi tumboni hawezi kushiriki vizuri tendo. Kwa hiyo kina baba wanazunguka huku na kule, lakini mara nyingine kwa uhalisia kabisa ni tatizo la vidonda vya tumbo. Vidonda vya tumbo pia vinasababisha kiuno kutaiti, kukaza. Lakini pia ukiamka asubuhi tumbo kujaa joto na kujihisi baya. Yaani nikisema tumbo baya unaelewa. Vidonda vya tumbo ni mtu ambaye akilala juu anapaliwa. Kuna watu hawalali chale, hawalali kabisa, wanaigamia kidogo tu basi vidonda vimefika mbali sana. Lakini pia vidonda vya tumbo katika athari zake nyingi kabisa vinasababisha kuleta haya maradhi ya mgoro. Sasa unamkuta mtu akijisaidia, basi hujisaidia pamoja na damu mpaka ile nyama ya kujisaidia basi inatoka, afu akimaliza inarudi. Ikizidi kukithiri kuchanika, unakuta yule mtu hairudi mpaka arudishe. Maskini anaingia anabridi, utafikiri mwanamke. Na bawasiri miongoni mwa mashaka yake nitaieleza na nitoe onyo ili watu wasipate bawasiri. Lakini hapa kwenye vidonda vya tumbo hapa, hivyo ndio vidonda vya tumbo. Ukila baadhi ya vitu kama vyenye monocotyledon kama maharagwe, unakuta tumbo linasugua. Ukila wali ule mara kwa mara tumbo linasumbua. Ukila dagaa tumbo linasumbua. Ukila pilipili ndo kabisa tumbo linaanza vituko vyake. Ili usipate madonda ya tumbo, unashauriwa kunywa maji kwa siku lita 5. Na vidonda vya tumbo vinaumiza mpaka kifua, Unaona kifua kama kina madonda. Alama ni nyingi, ukiziona hizo we ni mwathirika. Na vidonda, ukisikia vidonda ni kensa ya utumbo, ni hatari sana. Sasa ili usipate, kunywa maji kwa wingi, kula kwa wakati, punguza mawazo. Najua mawazo hayapunguziki, ukali wa maisha, lakini jilazimishe kuwaza vitu vingine, nenda bichi kidogo upumbazike. Maisha ni haya haya. Na usikubali kubeba stress, usikubali kuingia katika magomvi.
Lakini pia vinavyoleta madonda ya tumbo, jamani, kuchelewa kulala bila sababu. Tulale, usingizi ni tiba, ni afya. Usingizi ni chakula, una sababu ya msingi. Na shughuli ndio hivyo hivyo, kubali kujipa time. Ulale mchana, ulale na usiku. Mchana kuna kailula, ni sunna. Kuna usingizi wa asubuhi. Sisi si kulala eti ni kukosa kazi, ni kuitafuta afya, al-afya. Unajua afya ina thamani, wezani wake na amani. Afya ndio msingi wa kila kitu. Lakini pia kula vyakula fresh. Kula vyakula fresh, usile vyakula vinavyoumiza madonda ya tumbo. Sasa kuna dawa tatu hizi tumeziandaa kwa yule mtu ambaye ameathirika na madonda ya tumbo. Hii dawa ya kwanza inaitwa Amradhu Batnia. Hii Amradhu Batnia ni dawa nzuri sana kwa sababu ni dawa ambayo vile vimelea vyote vya vidonda vya tumbo inaondoshea mbali vyote. Hii ni dawa namba 1. Hii ni rakmul awwal, nambari 1 hii. Hii ni namba 1. Mtu yoyote mwenye ulcers chronic, mwenye vidonda vya tumbo ambavyo havisikii dawa, basi hii kopo moja tu hii utaiona ndogo, ndo dozi yake. Si chungu, tamu, unakunywa una relax. Mwenye mimba, asiokuwa na mimba, mtoto mchanga, mtoto mzima, yoyote anatumia hii dawa, haina changamoto yoyote. Anatumia hii dawa bila ya masharti ya vyakula na anapoa, lakini akitekeleza masharti itakuwa ni ubora zaidi. Narudia tena, bila masharti ya vyakula, hii Amradhu Batnia ni zawadi kutoka kwake Allah kanipa mimi. Hii ni zawadi kutoka kwa Allah, kama shekhe lenu Allah kanipa hii. Hii hapa bwana, niseme kitu kimoja, sijawahi kumsikia mtu nilitumia hii dawa haijanisaidia. Ila ukimwona mtu ananipigia simu kwa ishu hii, wallahi acha hapa niape kabisa, wallahi wabillahi watallah, maana biashara haziapiwi apiwi, ila nasema kwa haya ninayoyasema. Ukiona mtu kanipigia kuhusiana na hii asema, shekhe, nilivyotumia ile dawa viliisha, naona sasa hivi vinarudi tena, kwa sababu kula ndo kunasababisha maradhi mengi. Sasa unakula zile zile sumu, unakuta unakata tena pale. Kwa hiyo mtu namwambia huaga, ukishatumia ushapona, vinavyorudi hivi basi kuna njia unakosea wewe, unakula vitu ambavyo si sawa, magesi manini. At least ungeacha ukapona kabisa. Hii dawa hii hapa, hii ni namba 1, ni dawa nzuri sana wewe mwenye kesi ya madonda ya tumbo. Ukishatumia hii, ukitaka kuongeza na namba 2, kwa sababu unajua utapona. Hii hapa inaitwa Filmeda, inaitwa Filmeda. Hii hapa namba 2. Yaani zote hata sijui ipi inamshinda mwenzie, lakini ukizitumia zote ni vizuri, kwa sababu afya ni muhimu. Na kama upo Australia, ndugu yangu, Australia mbali, unaagizaje chupa moja bwana? Sema nipeni zile aina zote, alafu mwili una mambo yake. Unaweza ukakuta mtu mmea fulani ndo unamkubali. Kama mimi mwili wangu bwana, tabia yake haukatai dawa. Yaani dawa yoyote ile hata nikitestiwa tu, hata pengine si ya kweli na poa. Dawa yoyote inanikubali mashallah. Haya, hii ni namba 1. Namba 2, namba 2 hii hapa. Fil Maida. Umetumia hii, unaweza ukaongezea namba 2. Namba 3 inaitwa Majmuu al-Butuni. Hii ni dawa ya madonda ya tumbo. Kwa hiyo ushauri wangu, chukua zote hizi, hazina changamoto. Chukua hizi zote hizi. Halafu pia hata kama ushapona, weka reserve, weka akiba. Lakini pia ukitaka kufanya sadaka, basi njoo uzichukue pia uwasaidie watu. Watu sio kwamba nasaidiwa pesa tu. Unaweza ukafanya sadaka. Mimi kuifinyanga, kuitengeneza na bei yake tahfifu, nishatoa tayari sadaka. Ile kuutumia ule ujuzi, nishatoa tayari sadaka. Kwa hiyo kinachotakiwa, njoo uchukue hii hapa. Tamamu. Alafu ukishachukua hii hapa, wasaidie watu wenye amradh batnia, sawa eh? Mwenyezi Mungu atakubariki sana. Na vile vidonda vya tumbo nimesema vikikithiri vinaleta maradhi yale ya bawasiri. Maradhi ya bawasiri yana dalili nyingi, na miongoni mwa alama zitakazokuletea bawasiri, unaona hapa nilivyokaa hivi, kwa wale ambao watu wapo maktaba muda wote, wako ofisini. Jamani, hapa nilivyokaa hapa, Kuna vipochi fulani au kuna vikochi fulani itakiwa ufunge kwenye kiti hapa. Mimi huwa nafungaga. Mgongo unabendiwa hivi. Mgongo itakiwa ujibendi hivi. Ununue hiyo. Hata wale ambao wanaendesha magari muda mrefu, madereva wengi wanapata bawasiri. Kukaa na kuukalia mgongo. Kukaa na kuukalia mgongo muda wote umenyooka hivi, japo wengine wanasema wewe unainama hivi, wengine wanasema itakiwa unyooke hivi. Umeelewa sawa? Hapana. Kinachotakiwa mtu mgongo ukiegamia hivi uwe umesukumwa hivi na ile kochi yako ya katikati. Kweli viti wametengeneza sponge, unajua kwa nini wametengeneza hivi? Mtu asikae hivi balance. Sasa unamkuta mtu haoni kama amekaa muda mrefu kwa sababu anaandika au anafanya vitu vya kompyuta, ashajisahau. Lakini huku kashakaa sana mpaka mgongo unatoa jasho. Kile kitendo cha kukaa sana inaanza kufumuka hemorrhoid. Mtu anaanza kupatia bawasiri hapo kwa kuendesha gari muda mrefu sana au kwa kukaa sana. Hilo tatizo la kwanza. Tatizo la pili linalosababisha mtu kupata hemorrhoid chooni, hasa vile vyoo vya shimo maskini. Ukipata wasa yake, jenga choo cha kukaa. Kile choo cha kukaa si cha matajiri, ni afya. Hiki choo cha kuchutama, alafu mtu mwenyewe umekula kisamvu, unatumia nguvu kwenda chooni, ile mishipa ni laini. Tunasema kama madaktari wa tiba za kiasilia, inakatika ile, alafu mtu mpaka anagongewa, bwana we Omari toka huko basi. Yani mtu huona kama ni starehe, kule si kwa kukaa hivyo, pale anatengeneza bawasiri. Yuko mtu alienda akakaa muda mrefu kujisaidia, ndio basi kajikuta tayari bawasiri ikamtoka kule kule chooni. Mtu anajisaidia maumivu makali. Kwa hiyo pia ukipata choo cha kukaa ni bora zaidi kuliko kile cha kuchutama kile. Na ukipata cha kuchutama usitumie muda mrefu sana. Hii yote inaleta maradhi ya bawasiri. Lakini pia vile vile Mwenyezi Mungu awasamehe watu wanaofanya hivi. Pia kina mama wasikubali kufanyiwa matendo haya ya liwati, na kina baba pia wasifanyiwe vitendo kama hivi. Pia yanaleta maradhi hayo ya hemorrhoid kwa sababu zinatumika nguvu vile vile. Lakini ukiachilia mbali pia tendo la uzazi, kuzaa mara nyingine kwa sababu mtu anapush kwa nguvu inamtoka bawasiri. Kwa hiyo wapo ambao kwa ajili ya kuzaa ilimtoka, lakini walokuwa wengi koo, kuna maradhi ya kurithi. Miongoni mwa maradhi ni maradhi ya elbawasiri. Haya pia unakuta baba alikuwa nayo, basi watoto wote wanakuwa nayo. Lakini pia ni maradhi yanatibika, lakini pia vidonda vya tumbo vinashusha maradhi ya bawasiri. Sasa ukishakuwa umepata lile tatizo, kwanza kama una vidonda vya tumbo na kushauri jitibu kwa hizi dawa. Kama hauna, imetokea tu from nowhere, kwanza ulainishe choo kwa kupata dawa hii inaitwa Mashakili Bawasiri. Upate choo kilaini. Unapotibu bawasiri lakini choo bado kina shida, haitopoa. Kwa hiyo kitu cha msingi sana, hii dawa hii, ile mishipa iliyokatika kule ndani itaungwa na hizi dawa hizi za bawasiri, lakini pia choo kitakuwa kilaini. Alafu ndani yake kuna mafuta. Kule kushakuwa kidonda, utachukua pamba utajipaka, alhamdulillah itarudi na itaunga. Lakini kuna dawa ina jina si zuri sana, ni mmea unaitwa mzalia nyuma. Huu mti mzuri kweli kweli, ule huwa unaivuta ile bawasiri inaipandisha. Dawa yenyewe inaitwa Vankal Julus, dhiki ya ukaazi. Kwa hiyo hizi dawa hizi ukizipata wewe mwenye ulcers mpaka na bawasiri, inshallah. Bawasiri jamani, itibieni, kwa sababu hata mwanamke akiwa na bawasiri havutii kivile, na yeye mwenyewe hayuko huru. Hata wewe umeona huwezi kumpekua pekua hali yako akiwa na hali hiyo, utamkuta anasikia sikia aibu. Yani haitengenezi mazingira mazuri. Nisaukum harthul lakum fatu harthakum anna shi'tum, wake zenu maua. Ukatazwi kumtizama tizama mkeo, zile alati zile alama alama. Sasa kuna vitu vingine ukivikuta kama majongoo bwana, hebu zima taa tena, sasa mambo gani haya? Kwa hiyo pia vile vile mrimbwende ajiondoshee maradhi ya bawasiri. Na rafiki yangu mmoja alikuwa anataka kwenda kuoa, akapata mtoto mzuri, wanaita wenyewe hivyo, binti mrembo. Sasa yale maneno tulioelezwa, tunkahul mar'a, anaolewa mwanamke li arba'in au bi arba'in, la mwanzo hasabiha, Nasaba kama ina maradhi ya kurithi. Yule bwana akasema, shekhe, pale sichomoi pale, mtoto mzuri, ua langu lile, ile riziki yangu. Nikamwambia sawa, Mungu akuafikishe. Baadaye kaenda kuuliza, bwana, kuna maradhi ya kikoo, nyinyi vipi, hamna maradhi haya? Akasema tunayo maradhi ya bawasiri. Jamaa akatoa macho, na wewe amekupata? Mbia nayo, na inanisumbua, na saa nyingine siwezi hata kukaa, na saa nyingine siwezi hata kukaa. Basi walillahi alhamdu, kupitia jambo kama hili yule bwana akaakhirisha. Yule bwana akaakhirisha, akasema bas shekhe, mimi siwezi kumchukua mrembo ndo yule, kwa sababu najua hayo mambo hayatonivutia. Basi akamwacha mchumba wake katika hili. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awasaidie wale watu ambao wana maradhi haya, yawaondoke, yawaondoke, kwa sababu pia sasa huyo rafiki yangu juzi alikuwa anaumwa, maanake ile ikikushika mikono miguu yote inauma, unahisi unatokwa na roho sasa hivi. Na la kumalizia ambalo ni baya zaidi, la kumalizia, ile ikizidi maumivu yake, yani mtu mwenye hemorrhoid, bawasiri, kwanza atakonda kwa sababu atakuwa anaogopa kula, kwa sababu akila kuna habari ya kwenda chooni. Akienda chooni maumivu anayoyapata, basi yule anayekwenda kujifungua ana nafuu. Sasa yale maumivu, mtu anaenda kupata haja tu anazimia kule kule. Sasa jibu lake ndo unamkuta mtu anafungwa ile sehemu asijisaidie, na anatobolewa hapa pembeni kwenye tumbo lake, anawekwa mfuko wa maisha kudumu. Kwa hiyo unavyotembea una kifuko hapa kwa salama yako, sababu ulipata maumivu. Na pamoja na hayo bado maumivu yapo, kwa sababu kuna kidonda kikali sana. Sehemu za siri ni sehemu za pressure point. Ndio maana mtu akipigwa teke la gedan, akipigwa kwenye korodani anafariki. Sehemu za siri si za kuchezea kabisa, zinauma. Ndio maana mtu akibakwa, kabakwa tu, lakini afa. Kwa hiyo pia vile vile watu wengi wamepotea kwa sababu ya maumivu makali ya sehemu za siri. Kwa hiyo pia tutumie fursa hii, mbali ya dawa hizi kuwasaidia, lakini tutumie fursa hii, namwomba Allah Subhanahu wa Ta'ala wale wote ambao amewatahini na mtihani huo awahafifishie haya maradhi. Kwanza ni maradhi ya aibu. Rafiki yangu mmoja anakuja anasikitika, ambia da, sikutegemea kama shekhe ningeumwa maradhi haya, mi najikubali. Wallahi nilivyoshikwa nilipelekwa hospitalini usiku, kaja binti kaanza kunipekua pekua, anasema at least ingekuwa na tatizo hata la mshipa, akawa ananipekua mbele kuangalia hiyo mashine, ningesema ushindi huo. Lakini geuka we kaka wewe, nyanyua mguu huku. Umeona dokta, hakuna wewe. Basi takuacha. Asema da, sasa namna kama ile shehe wangu, nikimwona yule dada tu mbele za watu mimi nakula kona kama nitakutana naye. Ni kweli yupo kazini kwake, lakini ni maradhi, aibu. Nikumbushe tena fadhila ya mitume alayhi salatu wassalam, pia maradhi ya aibu kama hayo Allah alikuwa hawatahini nayo, na sisi wengine ni kama mtihani tu. Kwa hiyo tupambane inshallah, dawa ndo hizi hizi zinatusaidia. Allah azipe shifa watu wapoe, na wale wenye maradhi haya subira ni muhimu, lakini pia kila kitu kina sababu, usiende ovyo ovyo. Vyakula kula ni muhimu, lakini kula kwa tahadhari, angalia unakula nini. Kila kitu ni elimu, hata kula ni elimu. Na hayo niliyoyasema yote, chanzo miongoni mwa maradhi ya vidonda vya tumbo, jikinge nayo, chukua tahadhari kabla ya hatari. Maneno yangu ya mwisho, alwikayatu khairum min alilaj. Uislamu unasema kinga ni bora kuliko tiba. Ukijikinga mapema hivi sasa hutopata. Tafuta kiti chako ofisini, tafuta hii kidude hapa nyuma uweke. Bahati mbaya kile kiti changu cha ofisini kina kile kidude hapa, kinauzwa na gari zangu zote ambazo napanda, basi unakuta pale kwenye siti nimeweka ile. Sasa wewe unaendesha lori umenyooka tu kama hivi, wengi wameshashuka. Kwanza tayari mgongo ushajaa maji, pingili zishasagika, na ndio maana unamkuta mtu hata kuswali ni raha sana. Mtu anayesali qiyamul layli, zile sala tulul kunuti ndefu ndefu zile, basi maradhi haya hayamnyemelei kwa sababu kila saa anaunyoosha mgongo vile vile. Lakini pia hapo hapo nimalizie, wale watu ambao kazi yao wanafanya cupping, hijama massage.
Sawa. Wale wanaofanya chuku basi pia vile vile tuwakumbushe hata chuku zao zinatibu maradhi ya bawasiri. Mpige mgonjwa glasi 12 mgongoni, pia ile bawasiri inapanda. Hujapajua sehemu ya kupiga makini alhijama, sehemu zile, basi pia waweza ukanipigia simu inshallah, majana bure bure, nitakupa fadhila hii ukiwa Nairobi, ukiwa wapi, ili uwatibu watu, ili watu waondokane na maradhi kama haya. Hasa watu wa Kenya nitawapa ushirikiano zaidi, kwa sababu Kenya maradhi haya ni mengi na mimi nimefika hapa. Baada ya hapo nisituawilishe sana, niseme waila liqa, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lakini pia namba zetu hizi hapa, tusiwadhulumu, namba hizi hapa, watapiga namba zao inshallah khair. Maneno mengi, lakini sasa tunakupataje? Namba hizi hapa tayari. Shukran.